Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yako bora kabisa Jikubali TV. Kama ni mara yako kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na ukigusa alama ya kengele utakuwa umefanya poa kinoma noma. Jikubali TV tumeamua tukusogezee wasifu wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ameteuliwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2025. Namzungumzia Asha-Rose Migiro ambaye amechukua nafasi ya aliyekuwa kwenye nafasi hiyo. Namzungumzia Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye kwa sasa ni mgombea mwenza wa urais kwenye Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 2025. Asha-Rose Migiro amezaliwa tarehe 9 Julai mwaka 1956 katika mkoa wa Songea, wilaya ya Ruvuma. Amesoma shule ya msingi Mnazi Mmoja mwaka 1963 hadi mwaka 1966. Baadaye akahama na kuhamia shule ya Korogwe Tanga kuendelea na elimu yake ya msingi ambapo alisoma hapo mwaka 1967 hadi mwaka 1969. Baada ya hapo akaenda kujiunga na shule ya msingi, baada ya hapo akaenda kujiunga na shule ya sekondari inayojulikana kwa jina la Waruweru katika mkoa wa Kilimanjaro ambapo alisoma mwaka 1970 hadi mwaka 1973. Baada ya hapo akaenda kwenye elimu ya juu, elimu ya 5 na 6, na hapo alisoma kwenye shule ya sekondari ya Korogwe mwaka 1974 hadi mwaka 1975 ambapo alifaulu vizuri. Ndipo alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM mwaka 1977 akichukua stashahada ya sheria ambapo mwaka 1980 alitunukiwa stashahada yake ya kwanza. Baada ya hapo aliajiliwa hapo hapo UDSM kufundisha masomo ya sheria kama mhadhiri msaidizi kwa miaka miwili. Ilipofika mwaka 1982 hadi mwaka 1984 aliamua kusoma masomo ya juu ya sheria na akatunukiwa shahada ya uzamili yani LLM. Lakini kati ya mwaka 1985 hadi mwaka 1988 alifundisha UDSM. Ila ilipofika mwaka 1988 alikwenda chuo kikuu cha Konstanz Ujerumani ambako alisoma na kutunukiwa shahada ya uzamivu yani PhD katika masuala ya sheria mwaka 1992. Dr. Migiro alirejea Tanzania akiwa mhadhiri mwandamizi. Aliendelea kufundisha katika kitivo cha sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hadi mwaka 2000 ambapo aliingia rasmi kwenye siasa. Ikumbuke kuwa Migiro akiwa UDSM mwaka 1992 hadi mwaka 1997 alikuwa mkuu wa idara ya sheria za katiba na utawala. Lakini mwaka 1994 hadi mwaka 1997 aliongoza idara ya sheria na makosa ya jinai. Pia anaongea vizuri Kiingereza, Kifaransa na Kijerumani na ni mke wa Profesa Cleopas Migiro na wana watoto wawili wa kike. Mbio za ubunge mwaka 2000 enzi ya Mkapa. Aliteuliwa kuwa mbunge na waziri wa maendeleo ya jamii, wanawake na watoto hadi mwaka 2005. Lakini mwaka 2005 aliyekuwa rais wa awamu ya 4, namzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete, alipoingia madarakani alimteua Migiro kuwa mbunge na waziri wa mambo ya nje hadi Januari 2006, ambapo alitumikia nafasi hiyo kwa kipindi cha mwaka mmoja. Lakini aliandika historia kuwa ndio mwanamke wa kwanza kabisa kuhudumu kwenye nafasi hiyo. Lakini ilipofika Januari 5, 2007 aliteuliwa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, yani UN, Ban Ki-moon kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, akiwa mwanamama wa pili kushika wadhifa huo baada ya Louise Fréchette, mwanadiplomasia wa Canada ambaye aliongoza kuanzia Aprili mwaka 1997 hadi Aprili 20 hadi Aprili 2006. Kwa hiyo Rose Migiro alichukua nafasi ya Malachy Brown wa Uingereza ambaye aliongoza kuanzia Aprili 2006 mara baada ya mwanadiplomasia wa Canada hadi Disemba 2006, kwa maana ya kwamba aliongoza kwa miezi michache tu. Migiro akachukua nafasi hiyo ya naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, Umoja wa Kimataifa, akaongoza kwa miaka 5 hadi 2012. 2023 aliteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwaka mmoja baadaye, nazungumzia 2014, aliteuliwa kuwa waziri wa Sheria na Katiba. Sasa huyo ndio Asha Rose Migiro ambaye siku ya jana tarehe 23 mwezi wa 8 2025 ameweka rekodi mpya ya kuwa mwanamama wa kwanza kuteuliwa kwenye nafasi ya ukatibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, akichukua nafasi ya aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye kwa sasa ni mgombea mwenza wa rais Tanzania Bara katika uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 2025. Sasa wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa ya Jikubali TV, kama una lolote, kama kuna chochote ambacho nimekisahau kuhusiana na Rose Migiro, kama una jambo lolote la kuchangia kuhusiana na mada hii, basi usisahau kuweka comment yako chini ya video hii, twende sawa. Na kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kusalama kengele toka umefanya poa kinoma noma. This is Jikubali TV. Till next time, bye bye.